Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, matukio na taarifa mbalimbali zinazotokeza duniani katika kiwanda cha burudani, lakini pia siasa na maeneo tofauti tofauti. Na leo tumejikita zaidi katika moja ya tukio kubwa zaidi ambalo limesumbua sana mitandao ya kijamii. Habari zimekuwa nyingi, tetesi za kupita kawaida, lakini muhusika mwenyewe ameamua kuja kulitolea ufafanuzi. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na kugusa alama ya kengele. Sasa kumekuwa na taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii siku hizi mbili kuhusiana na taarifa juu ya wafanyakazi wa moja kati ya kina dada maarufu sana katika mitandao ya kijamii kwamba wanashikiliwa na wako chini ya uangalizi maalum wa jeshi la polisi, lakini pia wamewekwa ndani kabisa pasipo dhamana. Na hawa ni wafanyakazi wa Mange Kimambi app ambao ilisemekana mapema kabisa wamekamatwa na jeshi la polisi. Sasa haikufahamika ni kwa nini wamekamatwa na wamekamatwa kwa kosa gani na nini chanzo cha wao kukamatwa. Sasa muhusika ambaye ndiye mmiliki wa app hiyo, nikimaanisha Mange Kimambi, kafunguka mambo mengi sana mazito. Kaeleza sababu ya kukamatwa kwao, malengo ya app yao, lakini pia ile focus kwa sasa. Je, wataacha au wataendelea na wanachokifanya? Na kwa nini wamekamatwa? Je, kosa ni la nani? Yote kayafunguka Mange Kimambi kupitia ujumbe wake mrefu kabisa ambao ameshare na mashabiki zake, lakini ameshare na wafuasi wake katika mtandao wake wa Instagram. Ikumbukwe hivi karibuni kulikuwa na tetesi nyingi sana za Mange Kimambi kuchukuliwa hatua juu ya taarifa zake za kufuatilia maisha ya watu, lakini pia kutoa siri za watu ambazo zingine ni very confidential, yani ni zingine ni za ndani zaidi. Sasa kupitia ukurasa wake alianza kwa kusema, yes, mnachokisikia ni kweli kabisa. Mange Kimambi app, ofisi nzima watu zaidi ya 10 wako Central toka jana asubuhi, yani akimaanisha toka ile Jumatatu asubuhi. Anasema nina mengi sana ya kusema, nataka kuharisha haswa, ila sasa inabidi nitulie na nikae kwa kutumia akili kabisa. Anasema wamefunguliwa kesi ya matumizi mabaya ya kimtandao kutokana na ile clip ya Professor J. Wanataka kujua ni nani aliyenipa ile clip. Tatizo ni kwamba hao wafanyakazi hata wawachape viboko, hakuna hata mmoja wao atakayewapa jibu. Hata waweke ndani mwaka, hakuna wa kuwapa jibu, maana hawajui. Mimi peke yangu ndiye nina uwezo wa kuwaambia clip imetoka wapi, ila mimi huwa nafuta chats zangu soon as nikiifanyia kazi, kuepusha sources zangu kujulikana iwapo nitapoteza simu. It seems wanawashikilia wafanyakazi wangu kama kunikomoa mimi hivi. Ila tatizo ni kwamba mimi niko Marekani, nimeweka 4, yani ametulia. Wanawakomoa ni watoto wadogo, watoto ambao hawana hata impact yoyote na app. Hao watoto wako ndani toka jana asubuhi, na Mange Kimambi app inaendelea kama kawaida. Kilichokuwa affected, yani kilichoathirika ni zile kilichoathirika labda kwenye app ni zile hard news na sports. Mpaka hapo ilibidi wajue wanawashikilia innocent people, kwamba askari wanawashikilia watu ambao hawana makosa. So inaonekana kwamba wanataka mimi niwaambie nani kanitumia ile clip, na ndio hii kesi iishe ili waanze kudeal na huyo mtu. Tatizo ni moja moja, siwezi kumjua huyo mtu maana nilisha delete, yani nilishafuta zile chat zetu. Mbili, hata ningekuwa sija delete chat hizo nisingemtaja nani kaniambia. Yani hata wanifungie app siwezi kusema source zangu. Nini kuwakamata wafanyakazi, hata nifanywe nini nisingemtaja aliyenisema. Bora nife kuliko kusema kuwataja watu wanaonipa habari. Yaani niko tayari hapo ifungwe nirudi kuwa jobless, ila siwezi kuwaharibia ama kumharibia mtu mwingine maisha yake kwa kumtaja ili nionekane mimi niko innocent au ili kujiokoa mimi. I ain't no snitch, yani kwamba mimi si mtu mnafiki kiasi hicho. Niko tayari nife, lakini sipo tayari kutoa huo ukweli. Lakini namba 3, na hao Muhimbili wanajipa headache bure. Wafanyakazi wao wa Muhimbili wako innocent. Sikutumiwa ile clip na nesi wala dokta wala mfanyakazi. Police Tanzania, kesi ya vijana wangu ina dhamana, ila toka jana mnawanyima dhamana. Why? Dhamana ni haki yao. Tanzania tulishapita hiyo stage kufanyia ubabe na kwenda kinyume na sheria. Wapeni vijana haki yao ya dhamana. Yani ni hivi, hao vijana wangu hata muwabane na spana, hakuna atakayewaambia chochote kwa sababu hawajui. Polisi Tanzania kunyima watu dhamana ni kinyume na haki za binadamu. Hii ni moja kati ya kitu ambacho amekishare Mange Kimambi. Ameandika ujumbe mrefu kabisa kwamba kesi iliyosababisha vijana wake wakamatwe ama wafanyakazi wake wote wa Mange Kimambi app ni ile kesi ambayo inatokana dhahiri kabisa na clip ambayo aliisambaza ya Professor Jay. Watu wengi sana walionyesha kukasirishwa na kile kitendo, watu wengi walizungumza, lakini kuna kitu ambacho hapa kwenye maandishi kama umekisikiliza kwa makini kinakuja kutupa jibu. Anasema kama maana amesema wafanyakazi wa Muhimbili wanajiumiza kichwa bure kwa sababu hiyo klipu hakutumiwa na nesi wala dokta wala mfanyakazi wa Muhimbili. Je, ni nani aliyemtumia? Maana watu ambao waliruhusiwa kumuona Professor Jay alikuwa ni familia, kama si familia ni wafanyakazi wa hospitali ya Muhimbili pamoja na viongozi wa nchi. Je, ni nani aliyemtumia Mange Kimambi? Nani ambaye ameisambaza hiyo clip? Swali linabaki hapo. Kama Mange Kimambi mwenyewe ameshaondoa ule kuhisiwa kwa wafanyakazi wa Muhimbili, ina maana mpira unabaki kwa familia na viongozi wa serikali walioingia pale ndani. Sasa nani atakuwa upande gani? Lakini kwenye comment ni watu wengi sana wamemlaumu, huku wengine wakisema tulikuambia, lakini na uliwasema vibaya sana watu ambao walikukosoa kuhusiana na clip ya Professor Jay. Na nadhani watu walishaona muda mrefu sana juu ya hilo swala. Lakini pia yeye mwenyewe akawa anajibu kwamba yeye wala hayumbishwi na kitu chochote. Lakini wengine wanasema system ilivyo saizi si ya kinafiki wala si ya ubabaishaji. Kikubwa ni kuweka wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea, na wewe kama umeshakubali hutotoa huyo mtu aliyekupa hizo source, unafikiri ni nani atakayewanusuru wale vijana? Lakini kuna mwingine akasema, lakini ile siku uliwatukana sana waliokukosoa kuhusu habari ya Professor Jay, ulitamba sana aise, saizi yako wapi? Na mwingine akasema, ofisi yako haitaweza kufanya kazi Tanzania kama utakuwa ukivunja sheria ukiwa USA, huku unaamini wafanyakazi wako hawahusiki. Ushauri nadhani unafaa ni wewe kufanya kazi kwa ethics, yani kwa maadili, ili kutowaingiza matatizoni wafanyakazi wako huku nchini Tanzania. So hii ni habari ambayo Mange Kimambi ameshathibitisha rasmi kwamba hayuko tayari kukubali kutoa sosi za wafanyakazi wake ama sosi za watu ambao wanampa taarifa, yuko tayari kufa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Hatua TV with you everywhere. Usisahau subscribe, turn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo.